Nikiripoti kutokea hapa mkoani Shinyanga, ambapo leo hii taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Shinyanga imetoa taarifa katika kipindi cha robo tatu ya kwanza ya mwezi Julai hadi Septemba 2024 2025. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa TAKUKURU mkoani Shinyanga Mwamba Masanja amesema katika ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo huko katika wilaya ya Kishapu walibaini uwepo wa ubadhirifu katika mradi wa barabara ya Isoso Mwamisiga uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 200 uliokuwa ukisimamiwa na wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA, na kufanikiwa kuwafikisha mahakamani watumishi watatu kwa kushindwa kusimamia mradi huo kikamilifu.
Kumekuwa na changamoto za wakandarasi kutekeleza miradi ya barabara chini ya kiwango, kinyume na mikataba ya kazi wanayoingia na serikali. Hali hii hupelekea barabara zetu kuharibika ndani ya muda mfupi mara tu baada ya matengenezo kukamilika. TAKUKURU katika utekelezaji wake wa kawaida wa ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo iliweza kufuatilia mradi huu wa ukarabati wa barabara za Isoso mpaka Busiga, Mwabusiga, Kishapu kwenda Mwakipoya na Gimagi hadi Magalata kule wilayani Kishapu, zilizokuwa zinafanyiwa kazi na kampuni ya Advance Construction Limited kupitia mkataba namba AE mkwaju 092 mkwaju 2022 hadi 2023 mkwaju SHI mkwaju W mkwaju 22 wenye thamani ya milioni 206,214,500 chini ya usimamizi wa TARURA wilaya ya Kishapu. Kwa kipande cha barabara ya Isoso kwenda Mwabusiga chenye urefu wa kilomita 3, TAKUKURU ilibaini mapungufu mbalimbali ikiwemo kutofanyika kwa kazi ya ushindiliaji wa kifusi cha barabara katika ubora na viwango vilivyokusudiwa, huku mkandarasi akiwa ameshalipwa kiasi chote cha fedha kwa mujibu wa mkataba. Tulielekeza meneja wa TARURA wilaya ya Kishapu kumsimamia mkandarasi ili aweze kufanya marekebisho kwa kurudia ushindiliaji wa kipande hicho cha barabara ili thamani ya fedha iweze kuonekana. Hata hivyo, maelekezo hayo hayakufanyiwa kazi, kwa maana mkandarasi hakurudia kushindilia kipande hicho cha barabara kama ilivyopaswa. Baada ya maelekezo ya TAKUKURU kutofanyiwa kazi, uchunguzi wa kina ulianzishwa na kubaini kuwa kazi ambayo mkandarasi alipaswa kuirudia ilikuwa na jumla ya thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 29 na laki moja, fedha ambazo tayari alishalipwa mkandarasi. Pia tulibaini kugushiwa kwa nyaraka za matokeo ya vipimo vya ubora wa ushindiliaji zikionyesha kuwa ushindiliaji wa kipande hicho cha barabara kukidhi viwango vya ubora wa ushindiliaji vilivyohitajika, jambo ambalo halikuwa sahihi. Nyaraka hizo ziligushiwa na mhandisi aliyekuwa mafunzoni ambaye alikuwa ni trainee engineer kule TANROADS Shinyanga, ambaye hakuwa na jukumu hilo. Baada ya uchunguzi kukamilika, TAKUKURU iliwafikisha mahakamani watuhumiwa watatu kwa makosa ya matumizi mabaya ya mamlaka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2022, kuisababishia serikali hasara kinyume na aya ya 10 sehemu ya kwanza jedwali la kwanza na kifungu cha 57 sehemu ya kwanza na kifungu cha 60 sehemu ya pili cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya mwaka 2022 pamoja na kosa la kugushi nyaraka kinyume na kifungu cha 335 sehemu D kipengele cha kwanza na 337 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022.
Tumezungumza na baadhi ya wananchi kutoka hapa mkoani Shinyanga kutaka kufahamu nini maoni yao kufuatia uwepo wa ubadhirifu wa utengenezaji wa miradi mbalimbali hapa mkoani Shinyanga.
Baadhi ya wakandarasi kupewa kazi bila kuangalia utendaji kazi wao ukoje.
Cha pili, kiwango cha pesa wanachopewa. Unakuta kiwango cha pesa ni kidogo kuliko kazi yenyewe anayopewa.
Hao wakandarasi wanaojenga barabara chini ya kiwango inabidi serikali iwashughulikie.
Huwa kuna zile tunaita 10% kwamba nipe kwanza ndio nikupe nini? Nikupe kazi. Kwa hiyo kuna watumishi ambao si wazalendo. Nashauri tu watumishi wasiokuwa wazalendo, serikali na idara zinazohusika ziwachukulie hatua. Tunahitaji sana uzalendo kwenye nchi yetu hii ili nchi yetu ipige hatua ya kimaendeleo zaidi. Lakini hawa watumishi ambao si wazalendo hawaitakii mema nchi yetu.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, W News.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.